Muigazaji na mjasiriamali nchini Jacqueline Wolper amechukizwa na uvumi uliosambazwa na channel moja ya YouTube kuwa ni mjamzito. Amesema baada ya habari hiyo kusambaa amepigiwa simu na nduguze kibao wakilalamika kwa nini hajawapa taarifa hizo njema na wanaishia kuziona mtandaoni kama watu baki tu. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Wolper ameweka screenshot ya chati yake ya WhatsApp na shangazi yake anayempongeza kwa kuwa mama kijacho. Kwenye posti hiyo ambayo ameifuta tayari, star huyo ameandika, "Nimeamka na hongera," akaweka emoji za kucheka. Sasa najiuliza, mimba yangu inakaa kwenye nywele au? Unaambiwa Wolper ni wa leo na kesho kujifungua. Sasa kwenye birthday yangu walikuja watu dukani, tukasherekea pamoja, video na picha juu. Najiuliza hizi stories zinatoka wapi? Kwa bahati nzuri au mbaya, mi ni bonge na hata ninenepe vipi sijawahi kuwa na kitambi. Je, hizi stories zinatoka wapi? Yaani kila zikitokea napigiwa simu nyumbani. Hii kwa kweli sidhani kama ni sahihi, cause naulizwa maswali kibao bila majibu. Haya, hapo ni anti yangu kanipa hongera ya kinafiki kabisa kwamba namficha yeye, ila watu wa YouTube na Insta wanajua. Sasa najiuliza jambo, wakati mnayazuaga haya mambo mnawazaga kweli? Na je, lengo ni nini? Ni kupata hela kwenye habari zenu au ni kututenganisha na familia zetu? Embo vaa viatu vyangu, wewe hujamwambia mama yako kuhusu mimba, ila YouTube inamwambia. Ni nini shida? Mmetumwa? Mnikome mbwa nyie. Nikikaa kimya mnayazua, nikicharuka sijui nini. Mwataka nini kwani? Na hiyo mimba nitapata kwa jina la Yesu, nitapata siku Mungu ataniandikia. Naona Wolper leo amecharuka na watu wanaomzushia zushia mambo mbalimbali. Una mtazamo gani kwa alichokiandika? Tupia komenti yako hapo chini ili twende sawa.